A'udhu billahi samii'in alim minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadi wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan zangu, ama mada yangu leo hii kwa idhini yake subhana inaitwa tihabu bitanati rahmi, maumivu ya kizazi. Maumivu ya kizazi. Kwa nini tunasema maumivu ya kizazi? Na kwa leo biidhnillahi subhana nimekufikishia na dawa yake, maumivu ya kizazi, tihabu bitanati rahmi. Nasema yani tihabu juzu alladhi yabtinu rahmi natijata isabati rahmi bil adawi. Tunaposema maumivu ya kizazi, tunakusudia ni lile eneo, ni lile eneo la ndani la kizazi chenyewe, yani kizazi cha ndani kabisa ambacho kimechopatwa na maambukizi ndani mwake ya kibakteria, walati yumkinu an takuna kila media, ambayo hayo maambukizi yanaweza kutokana na maambukizi ya bakteria wanaoitwa kila media au sali au maumivu ya bakteria wanaitwa salla au sailani au wale wanaitwa sailani au wengine wanaitwa gonoria au bisababi bakteria allati yujadu bishakli tabi'i fi mahbal, au wale bakteria wanaweza kupatikana kwa kuanzia wanaopatikana katika sehemu ya mlango wa uke wa mwanamke na hatimaye wakabadilika wale bakteria kuwa si bakteria wema, wakawa ni bakteria wabaya, na wakaanza kupanda mpaka katika shingo ya kizazi, wakaja mpaka katika kizazi cha ndani kabisa, na hapo wakaanza kuleta mashambulizi. Hiki ndicho ninachokusudia, na hii ndio sura na taswira kamili ya kile ninachokiongelea kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na dawa hii ndio maana ikaitwa tihabu rahmi, yani maumivu ya ndani kabisa ya bakteria katika kizazi cha mama. Sawa? Na mama wengi wanasumbuliwa na hilo tatizo, na nitakuja kueleza hilo tatizo lina dalili zipi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema mwanazuoni huyu anazidi kuyaeleza haya, na mwanazuoni huyu anasema Daktari Taha Hassan katika kitabu chake Al-Amradu Tanasilia wal Mashakil Jinsia. Kwa mtu mwenye kitabu kama hicho, buku hilo la tiba za kisuna, huyu mwanachuoni ameeleza, kinaitwa Al-Amradu Tanasilia wal Mashakil Jinsia, ndio jina la kitabu hicho, au kwa Kiswahili tunasema maradhi ya viungo vya kike na matatizo ya kijinsia, ndio maana ya jina hilo la kitabu. Sasa wanazuoni hawa ambao sisi tunawafuata kwa idhini yake subhanahu wanasema waadata ma tahduthu ittihabu bitanati rahmi ba'da al-ijhad au wilada. Anasema na mara nyingi tunasema inaweza ikatokelezea maumivu hayo ya kizazi cha ndani kabisa baada ya mwanamke kuwa ameporomosha mimba au anasema kaharibikiwa na mimba, ndio huwa inatokelezea haya maumivu makali ya nini, ya kizazi cha ndani, au baada ya mama kuwa amejifungua kawaida, na hiyo inaweza ikapelekea maumivu ya kizazi cha ndani, hasata baada wiladati tawila, na hasa hasa mama huyo alijifungua baada ya kuwa alikosa uzazi kwa muda mrefu sana. Mathalan, alipata mtoto, uzazi wake wa kwanza akapata mtoto, kisha akaanza tena kumtafuta mtoto mwingine, lakini huyu wa kwanza huyu aliyezalika hivi sasa na miaka 15, 12, 10, Baada ya hapo huyu mama hakupata tena uzazi. Sasa akija kupata uzazi huyu mama anaweza akawa na tatizo hili la maumivu ya kizazi cha ndani, au baada wilada dhi kasira, au kuna ule muda mfupi nao miaka yake 5 ndio anakuja kupata tena uzazi mwingine. Wa hunaka khutura min isabati biittihabi bitanati arrahmi natijati ijra'i amaliyati fi mintaqati alhawdi min khilali unuqi arrahmi ka ijra'i tandhifati lirahmi. Mwanachuoni pia anasema, yani tunasema kwamba na inawezekana kabisa ipo hatari kwa mwanamke huyo baada ya kupatwa na tatizo la maumivu ya kizazi cha ndani, ipo hatari inaweza kutokana na amaliyat ishrai au ile amaliyat ishrai kama upasuaji, mama alipatwa na upasuaji, ipo hatari ya kutokelezewa na maumivu ya kizazi cha ndani wa mama waliofanyiwa hivyo, tena hasa hasa katika mintakati alhaudhi, eneo hili la chini ya kitovu, akawa na maumivu hayo makali. Sehemu hii ya kitovu iwe inakuwa ni karibu sana na eneo la unuqi rahmi, yani ile shingo ya kizazi. Maana yake shingo ya kizazi ni sentimita kadhaa kutoka kwenye mlango wa uke kusogea mbele, ndio unakutana na shingo ya kizazi. Sasa eneo hiyo akawa anapata maumivu. Kisha akasema ka ijrai tandhifati rahmi, kama vile akafanywa upasuaji wa kusafisha kizazi, au kwa wale ambao wanaoporomosha mimba, kisha anaenda na anaingizwa kile kama ni chuma kama ni bomba lile kwa ajili ya kufyonza ule uchafu uliopo kule. Hiyo nayo inaweza ikampelekea, na mama wengi wanapelekewa na maumivu ya kizazi cha ndani, maumivu makali sana. Sasa ili kwenda kumtibia, tukaiandaa hii dawa inaitwa Tihabu Rahami. Naambie Shekh Khamisi Suleiman, na mimi nataka dawa inayoitwa Tihabu Rahami katika hali za namna hiyo. Na tutamjuaje sasa huyu mama anayesumbuliwa na maumivu ya kizazi cha ndani? Tutamjuaje? Zipo aradhi tihabu bitanati rahmi, zipo dalili kabisa za kumjua mama anayesumbuliwa na kizazi cha ndani. Kwa mfano nasema min aradhi allati yumkinu an tadhhara ala almarid fi halati tihabi bitanati rahmi ma yali. Miongoni mwa dalili ambazo zinazoweza kutokelezea kwa mama anayesumbuliwa na kizazi cha ndani maumivu, moja, dalili ya kwanza tunasema irtifaa darajati hararati aljismi, mama huyu atakuwa anapandisha joto kali la mwili. Hiyo ni dalili yake ya kwanza. Ama dalili ya pili ya mama huyu ni intifakhu bitana, tumbo kuvembewa. Anakuta tumbo limevembewa hata kama hajala sana, hajala chakula kingi akavembewa, lakini anajikuta kavembewa. Au tumbo linakuwa limefura tu, sio kwamba linamuuma au nini, lakini tumbo linakuwa linazidi kuwa kubwa tu, linazidi kuwa kubwa tu. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mama anasumbuliwa na kizazi cha ndani katika afya yake. Ili hiyo kuweza kuondosha ni kupata hii dawa inaitwa Tihabu Rahmi. Mwambie Shekh Khamisi Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa Tihabu Rahmi. Lakini dalili ya nyingine ambayo ni ya tatu tunasema nazifu ghairi tabi'i min almahbali wa nuzuli ifrazati na ghairi tabi'iyya, ni mama huyu kuwa anapatwa na hali ya kutokwa tokwa na damu kutokwa na majimaji yasiyokuwa ya kawaida sehemu zake za siri, na kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida sehemu zake za siri. Basi hiyo ni dalili tosha kujulisha kwamba una tatizo la tihabu rahmi, tihabu bitanati rahmi, tumbo la uzazi katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kuna alam fi mintaqati asfali albatni au mintaqati alhaudhi wa fi mintaqati mustaqim. Na huyu mama atakuwa na tatizo lingine, dalili nyingine la maumivu maeneo ya chini ya kitovu au maumivu kwenye kinena katika hali za namna hiyo, au akawa na maumivu katika Katika njia ya haja kubwa, yani ule utumbo wa mwisho unaomalizia kutoa haja ndogo, akawa anahisi kama ana bawasiri fulani hivi. Hiyo nayo ni moja ya dalili ya kumjulisha kwamba ana tatizo la bitanati rahmi. Lakini pia kuna alam fi mintaqati, kuna shuur biadami irtiyah athnai taghawud. Dalili nyingine ni kuwa anahisi kukosa raha wakati anapokuwa anajisaidia haja kubwa. Hii ni dalili ya kumjulisha kwamba una shida katika tumbo lako la ndani, bitanati rahmi. Kwa kifupi wanaita chango la uzazi. Lakini pia shuuru biadami irtiyah, tunasema taab amme, yani kuchoka mwili mzima, kwa kuchoka choka tu. Hiyo inakujulisha kwamba una shida katika tumbo la uzazi au una shida, una tatizo la chango la uzazi. Au dalili nyingine suubati wilada wallati qad tastamiru lifitrati tawila. Mama huyu atakuwa na tatizo la kukosa uzazi kwa muda mrefu, kwa sababu ana tatizo la bitanati rahmi, kizazi cha ndani, au jina lingine tunaita tihabu rahmi, maumivu, mtihabu bitanati rahmi, maumivu ya kizazi cha ndani, au lugha nyepesi tunaita chango la uzazi. Ama dalili nyingine tunasema wiladatun qasira, uzazi wake ni mchache mchache sana, alipozaa zao moja tu ndo basi tena hakuzaa tena. Hilo ni tatizo. Ikhwani, jitahidi upate dawa hii inaitwa Tihabu Rahmi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itaenda kufanyia matukufu kwa idhini yake subhanahu subhana. Inshallah sisi tunapatikana Dar es Salaam, na uliopo Dar es Salaam tutafute kwa namba hizo zinazopita hapo, tukusaidie mama yangu uweze kukaa sawa. Lakini kwa wale wa mikoani tunaweza kukupatia dawa hii na itaenda kusaidia inshallah. Na wale mliopo nchi za nje, naambie tu Shekh Khamisi Suleiman, na mimi nataka dawa inaitwa Tihabu Rahmi, au nipatie dawa inaitwa chango la uzazi, kwa idhini yake subhana, inshallah itaenda kusaidia. Ndugu zanguni, mimi nimekufikishia sasa, nasubiri ni oda yako, wapi nikusaidie, shida gani ulionayo, niambie tu kaka yangu Shekh Khamisi Suleiman, na mimi nina shida kadha wa kadha, wallahi nitakusaidia na utaenda kutibika na Mwenyezi Mungu atakuponya. Basi inshallah mimi nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.